Uhali gani mtazamaji wa TBC1, karibu katika habari za mikoani. Mimi ni Alpha Wawa. Wananchi wilayani Arusha kwa kushirikiana na baadhi ya viongozi wa wilaya hiyo wamejitokeza kuunga mkono serikali ya awamu ya tano kuboresha huduma ya afya kwa kujitolea kujenga zahanati katika kata ya Muliti jijini Arusha ili kupunguza adha ya wananchi kutembea umbali mrefu kufuata huduma hiyo. Mwandishi wetu Sechelela Kongola ameandaa taarifa zaidi kutoka Arusha.
Uzinduzi wa ujenzi wa kituo cha afya katika kata ya Muliti jijini Arusha, ambapo mkuu wa wilaya ya Arusha akiwa ameongozana na wananchi katika ujenzi huo. Baadhi ya wananchi wamesema huduma ya afya imekuwa ni shida katika eneo hilo, jambo ambalo lazimika kuifata mjini zaidi ya kilomita 15.
Hospitali yetu kubwa kutoka hapa ni mpaka Levolosi ndio tunapoenda kujifungua, tofauti na Levolosi ni Mount Meru. Lakini kwa kufikia hapa leo hii tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunajua huduma tayari imesogezwa iko karibu. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Tumefurahi sana, yaani tumefurahi viongozi wetu sana kutuletea hospitali hapa maeneo yetu. Lakini tumehamia huku sasa hivi tuna wengine kuna miaka 2, wengine miaka 3.
Mkuu wa wilaya ya Arusha Gabriel Daqarro akizungumza wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa zahanati hiyo itakayokuwa ni 72 katika wilaya ya Arusha, amesema itagharimu zaidi ya shilingi milioni 400 hadi kukamilika kwake, ikiwa ni mchango wa wananchi, serikali na wadau mbalimbali.
Sasa mpaka sasa hivi tuna mifuko kama 100, bati 100 na matofali kama 3,000 hivi. Na hili jengo bado linahitaji tofali nyingi zaidi ya hizo. Kwa hiyo tungependa kila mwananchi unaweza kuleta hata tofali 3, 4, 5 kwa ajili ya zahanati yetu. Hii zahanati itatunufaisha wote, sio ya viongozi, sio watendaji wa kata au wa mitaa, hapana. Sisi sote tutanufaika na hii zahanati.
Mkurugenzi wa jiji la Arusha Athmani Kihamia amewahakikishia wananchi hao kupatikana kwa umeme, maji pamoja na barabara katika eneo hilo la zahanati.
Na umeme ndio huo mnauona, nguzo zimejaa, na mradi wa maji kama tulivyowaambia, mradi wa maji mkubwa, serikali imeleta zaidi ya shilingi bilioni 476 kupitia mamlaka yetu ya maji ya jiji la Arusha maarufu kama AUSA ili kuweza kutatua tatizo hilo. Na tunaendelea vile vile wakati tunajenga hizi zahanati pia tunaangalia pia kukarabati barabara zetu ili zipitike siku za mvua isiwe kero.
Mganga mkuu wa wilaya ya Arusha Dr. Bakari Salum amesema wilaya hiyo kwa sasa ina uhitaji wa vituo vya afya 6 huku ikiwa imeshakamilisha vituo 16.
Maeneo mengi ambayo tunahitaji kujenga vituo. Hii ni katika hatua moja ya hatua za kuhakikisha kwamba tunalifikia lengo, kwa sababu kama ilivyoelezwa kwamba kila kata inapaswa kuwa na kituo cha afya na mitaa yetu inapaswa kuwa na zahanati. Kwa hiyo kwa sasa mahitaji tunahitaji vituo vya afya vipatavyo kama 6, ambapo ni upungufu, lakini zahanati ambazo tunapaswa kujenga kwa sasa zinahitajika kama zahanati 11.
Kukamilika kwa ujenzi wa zahanati hiyo kunatarajia kuwahudumia wakazi wa eneo hilo zaidi ya 30,000 ambao wamekuwa hawana zahanati wala kituo cha afya katika kata hiyo. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.